Hapa na shilingi 50,000 hapa. Kuna mdada hapa tuko Coco Beach. Namtafuta mdada yoyote, nafika namwambia bana, mimi na shilingi 50,000, vipi? Tunaweza tukafanya kitu tukaondoka wote, tuone kama atakataa atakubali. 50,000 hapa naweka kwanza, ngoja niweke humu. Jamani, wadada siku hizi wanaangalia pesa tu. Unasikia sasa, unasikia Black? Wewe jifiche. Unasikia Black? Wewe asikuone, wewe jifanye kama vile. Sasa hapa nikaanza kusogea bwana. Sasa kuna mwanamke huyu hapa, huyu nilikuwa nimemuona hapo amekaa pale chini. Kwa nikaseti mic yangu hapa, nikasema ngoja nianze na huyu huyu. Iko Coco Beach jamani, iko Coco Beach hapa. Kwa hiyo nikasema ngoja nianze na huyu huyu. Sasa lakini alikuwa amekaa, nikaona kama vile sijui anamsubiri mtu, sijui yupo peke yake, nikaona mambo yasiwe mengi. Nikashika 50,000 yangu, 50,000 yangu nikaweka sawa. Kwanza nitaka nipite kwanza, nikasema ah, huyu mbona kama anafaa huyu. Nikaona hapa ngoja nirudi. Nikarudi hapo sasa. Kamwangalia, nikaona kama vile yupo peke yake amekaa, nikaona ngoja nianze mambo sasa. Hapo ndo mambo yakaanza sasa. Zima. Mbona umekaa peke yako hapa? Ah. Naweza nikakaa kidogo kwa story. Eh? Hapana. Hamna, si mimi ndio tu story za kawaida, sio nani. Kama utojali lakini. Eh? Yeah. Upo poa lakini?
Niko poa.
Nakafia nini huko? Kuja mapema hivi. Upo poa lakini?
Niko poa, sijui.
Upo poa jamani. Mimi naitwa Alex.
Nashukuru.
Eh?
Nashukuru kukufahamu.
Hapa mmoja sana kuna mtu anasubiri umesema?
Eh.
Sasa ndo anakupigia nini?
Hamna.
Sasa mimi kuna kitu nataka nikushirikishe hapa, kama sijui utojali sijui.
No.
Yaani mimi bana, mimi naitwa Alex, nakaa Msasani hapa. Yaani so yani usichukulie kama vile unajisikia labda vibaya au ukaona kama vile sijui nafanya nini, lakini nani ni situation tu imetokea. Ni mimi nakaa nani hapo Msasani hapa. Sasa mimi nilikuwa na mwanamke wangu fulani hivi. Nikaa naye muda mrefu. Mimi juzi juzi hapa tumegombana. Na wiki kama sijui ni kama mwezi hivi. Sasa yani nimekuwa mpweke, yani ndio maana nikuja hadi beach huko na zurura zurura tu yani sina hata mtu kuja naye story yani. Umeona, sina hata mtu kuja naye story, nimekuwa mpweke mpweke yani sielewi yani. Sasa nikasema ngoja niende beach labda nikapata rafiki hivi wa kupiga naye story, umeona eh? Kupiga naye story, kushare idea labda pia kama leo nilikuwa yani nataka kama kuwa na rafiki ambaye labda tungana, yani hapa mimi na shilingi 50,000 hapa. E, yani na shilingi 50,000 kwa kama naweza yani tukapiga story tukaenjoy yani hivyo, labda kaka sehemu tukanywa, baadaye ukarudi yani hivyo tu, ni kama kunisaidia yani kama kunisaidia.
Oh, huko kuenjoy, kwa hiyo hela yako ndio tegemea uende na mimi.
Ah, yani sio kwamba eti nataka nikuchukue kama vile nakununua. Hamna, yani mimi sikununui, yani tu kama tunapiga tu, yani kama tunapiga story tu, tuna enjoy huko. Kama wewe unakaa wapi kwani?
Mimi nakaa Magomeni.
Magomeni?
Mm.
Ah, Magomeni sio mbali, sio mbali Magomeni. Unakaa nani?
Eh?
Unakaa nani?
Nakaa na wazazi wangu.
Wazazi wako?
Eh.
Ah. Kwa issue ilikuwa ni hiyo tu, yani kwa nilikuwa tafuta mtu kama nikampata mtu tupige naye story afu nikampa shilingi 50,000 hiyo, yani kama tu kunisaidia ni kuliko kuniliwaza tu, kwa sababu la nina stress sana sister yangu. Kwa hiyo yani issue ilikuwa ni hiyo tu, kama sijui kama nani.
Kiukweli mimi kakangu siwezi kukusaidia.
Eh?
Siwezi kukusaidia.
Kwa nini?
Siwezi nikatoa utu wangu mimi kwa ajili ya pesa.
Ah, yani sio kwamba ukatoe utu, yani sio kwamba unaenda kutoa utu, yani tu kama vile yani just go have fun, yani kupiga story, kuenjoy, yani kama kunisaidia tu yani hiyo, yani na hiyo 50,000 nakupa sio kama nakununua, ni kama vile tu ya usumbufu. Yaani 50,000 nakupa kama vile tu ya kusumbua kwamba umetumia muda wako, sijui una vitu vingi vya kufanya, umeona? Kwa hiyo unaweza yani kama tu usumbufu, yani kama vile ya nauli.
Kwa hiyo tukaenjoy pale, tukapiga piga story pale, then baadaye ukarudi, au hata ukitaka hata urudi hata kesho. Yani nani, yani ni wewe tu, yani uamuzi wako. Yani kama tu kunisaidia yani. Yani kwa sababu
Hapana kakangu, yaani siwezi hata kidogo, yaani siwezi kabisa. Kwanza hata dini yangu yenyewe hairuhusu.
Ah.
Na siwezi kuthubutu jambo hilo. Alafu mbona ukitaka wanawake wa hivyo wapo, lakini kwa mimi hapana.
Ah, sio kama kununua.
Yaani iwe unanunua iwe nani, kwa sababu hiyo kunitangulizia pesa ni kitendo mojawapo cha kunilaghai, cha kuninunua. Yaani hata kama hujasema kwamba nakununua, lakini hapo sawa sana kununua tu, kwa sababu kwenye mapenzi ya kweli, mapenzi ya dhati na mahusiano haihitaji hela, inahitaji upendo na nini. Kwa hiyo hela yako hapana.
We sio kwamba eti mimi sikuofi hela, yani sio kwamba eti hiyo hela nakupa kama vile ni ndo kama yani kama vile mimi nini nimeomba tu kama vile unanisaidia mimi, yani kama huyu mdogo wangu labda kakaangu nimsaidie tupige naye story hivyo then, yani hivyo tu dadangu, sio kwamba ni na hiyo 50,000 nimetaja tu, yaani naweza nikakupata zaidi hata 100,000, umeona, hata 100,000 naweza nikakupa tukaenjoy tu then hivyo ukarudi home nika nani.
Hapana, mi siwezi. Yaani iwe laki, iwe milioni, iwe yani hata iwe shilingi ngapi, siwezi. Ni huko huko ni kujizalilisha. Siwezi kujaribu hivyo, siwezi kufanya hivyo hata kidogo.
Jamani, mbona hivyo kwa kweli mimi niteseke.
Ah, wewe ukiteseka teseka tu. Ukiteseka wewe teseka. Alafu umri kama huo si ulipaswa uoe kabisa. Kinachokufanya usioe uanze kuhangaika mpaka kwa watu 50,000 ya kazi gani? Tafuta mke, oa, weka ndani, hiyo 50,000 yako utakuwa unampa mke wako anatumia. Wapo wanawake wa kuoa, lakini sio wanawake wa kuwachezea namna hiyo.
Sikuchezei.
Hapana, ni miongoni ya yani, hilo ni jambo ni hilo hilo halina tofauti na kuchezeana. Sasa hatuna kumchezea mtu hisia, kwa hiyo siwezi kufanya hivyo.
Basi ni nani tu, yani kama vile tu basi tu, yani kama tunaenda tu kama yani kama tukae sehemu tu labda.
Kaka, nimekwambia mi siwezi, siwezi kabisa, siwezi. Naomba unielewe.
Sawa. Umesema tu nani?
Haina hata jina, haina haja kukwambia mimi jina langu. Sio ungekuja tu tukae hivi tupige story hapa ningekwambia, lakini unaanza na mada zako hizi, haina haja kakaangu, wewe nenda tu.
Wewe ndio unakaza sana. Apiga panji sema hivi, unasikia? Ifaa unaweza kwamba kwa nini unakaa wapi hivyo? Naomba nakaa sehemu fulani. Kwa hiyo hapo unakaa peke yako sasa hivi. Yaani tuishie hivyo. Afa nakuja yule sawa. Kwa ndo hivyo, yaani sio kama nakununua. Mbona yaani sio kama nakununua, ni kama tu yani kunani yani kama vile kunisaidia tu.
Wewe shida yako unataka mwanamke, unataka mtu akuwa naye?
Kwa kuwa naye, yani kuwa naye siku ya leo yani kama kuenjoy tu.
Mbona kakangu saa hiyo inakuwa mtihani.
Hamna, yani ndio maana nikakuomba kama vile yani hivyo, yani kama vile kunisaidia tu.
Kwani unaishi wapi?
Mimi nakaa mwenyewe nakaa Msasani, sio mbali Msasani.
Msasani ziko nyingi, sehemu gani Msasani?
Msasani nani ya macho hapo.
Kwa hiyo sasa ndio unatoa 50,000 au unaongeza?
Eh?
Utatoa hiyo 50,000 au unaongeza?
Ah, hamna. Huyo nani? Rafiki yako?
Huyo.
Utakuwa na mtu sasa hivi. Ai,
Inakuwaje bro?
sikuacha mwenyewe hapo.
Eh?
Unafanya nini?
Hamna, mimi nilikuwa
Ah, ushakaa chini kwa nini?
Hamna, mimi nilikuwa na nani bro?
Tatizo.
Hamna bro.
Sitaki, sitaki. Vijana, vijana sasa mnatafuta Sitaki.
Eh? Hamna bro, nilikuwa
Kama unaongea.
Ah, ndugu yangu hapa ningepigwa. Hapa ningepigwa ndugu zangu. Sijui ni bwanake, sijui ni nani. Ningekuwa napigwa hapa ndugu zangu. Ah. Oya, hatari sana hii. Ngoja.